Kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Na vile vile nikasema kwamba mshahara wa kima cha chini ni 1,500,000, ambapo CCM wao hawajafanya hilo swala. Sasa ni ridhaa ya wananchi kuamua aidha kumpa kura Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa chama cha Makini kupitia nchi hii ya Zanzibar. Ni kweli uchaguzi uliopita 2020 Dr. Mwinyi alishinda. Bahati nzuri na mimi wakati ule pia nilikuwa ni mgombea urais. Na kama chama au kama mgombea niliridhika kwamba alishinda. Na ndio maana ametawala miaka mitano hii ambayo Oktoba kama ulivyosema wananchi wa Zanzibar tunakwenda tena sasa kuomba ridhaa tena. Na bahati nzuri hata mimi mwenyewe chama changu tayari kimeshanipitisha kugombea urais 2025.
Na kama nimefanya kwa kiwango gani na mtazamo wa chama chetu?
Na bahati nzuri nimeona kweli katika sera zake ametangaza sera zake, na hata CCM wenyewe wanasema kwamba 100% zimepitiliza. Na ukitazama halisia ni kweli amefanya mambo mengi, ametengeneza mabarabara.
CCM anasema asilimia 100 imepitiliza. Wewe chama chako kinasemaje?
Mimi chama changu nasema nimeyasikia kama nilivyosikia wamepitiliza 100%, lakini na nimeyaona
Na unavyoyaona, na kama kweli ulikuwa mnazindua ilani ya Dr. Mwinyi na nyinyi mliweka ilani ya kujenga barabara, labda viwanja, kuhakikisha maji, hayo kweli unayakiri kwamba imefanyika?
Mambo yamefanyika, pamoja na kwamba chama cha Makini tulikuwa tuna sera nzuri zaidi kuliko chama cha CCM.
Tekeleze.
Bahati nzuri hata sera za chama cha Makini Dr. Mwinyi amezikopi kutoka chama cha Makini. Bahati nzuri hii ni demokrasi, na ikifika muda lazima vyama kama vyama tushiriki uchaguzi, na naingia kwenye uchaguzi huu kwenda kushindana na Dr.
Kwa hiyo tunakubaliana na Dr. Mwinyi, tunakubaliana na Dr.
Mwinyi.
Mwinyi.
Dr. Mwinyi na tunakubaliana. Baada ya kuchukua fomu katika chama changu, kuna kitu ambacho nimekizungumza kwa Wazanzibari wote, na nikasema kwamba kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Na vile vile nikasema kwamba mshahara wa kima cha chini ni 1,500,000, ambapo CCM wao hawajafanya hilo swala. Sasa ni ridhaa ya wananchi kuamua aidha kumpa kura Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa chama cha Makini kupitia nchi hii ya Zanzibar.
Ndugu Ameir, hapo uliposema 500,000 kwa kila mtu na mshahara wa milioni 1.5, unafahamu shilingi ngapi inahitajika sasa hivi kulipa kwenye mshahara na chama chako kimetumia pesa?
Bahati nzuri nimefanya research na mimi mwenyewe ni mwana accountant, kwa hivyo nafahamu kila kitu na nafahamu mapato ambayo Zanzibar tunaingia.
Shilingi ngapi inahitajika sasa hivi? Shilingi ngapi inahitajika kwenye mshahara sasa hivi kwa Zanzibar kama tunakupa nchi wa milioni 1.5?
Mshahara wa Zanzibar haujafika hata milioni 200 haujafika.
Haujafika milioni 200.
Kwa hivyo na vile vile katika suala la uandikishaji, kuna suala la uandikishaji.
Tunakushukuru.
Bahati nzuri mimi kama katibu mkuu nilipata nafasi ya kutembelea vituo vya uandikishaji na nilitangaza, nimeenda Pemba, tumeangalia uandikishaji ulivyokwenda, na nikasema kama chama tumeridhishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC katika uandikishwaji, kwa sababu wananchi walipata fursa ya kuandikisha mpaka wale ambao kulikuwa kuna matatizo ya Zanzibar ID, na tatizo hilo lilitatuliwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo niwapongeze Tume ya Uchaguzi kupitia mwenyekiti na mkurugenzi. Lakini swala zima la je, tumeridhishwa, na kama tumeridhishwa kwa nini tunaenda kugombea? Kama alivyosema moderator hapa, kila chama cha siasa lengo ni kushika dola. Pamoja na kwamba Dr. Mwinyi ameyafanya aliyoyafanya, lakini tukumbuke kwamba kabla Dr. Mwinyi walikuwa rais, alikuwa marehemu Karume alijenga majumba chungu nzima hapa Zanzibar, na Dr. Mwinyi lakini kayafanya yale yote aliyofanya. Na imani yangu ni kwamba hata Ameir akishinda, kwa mujibu wa sera na ilani ya chama cha Makini, tutafanya kuliko aliyofanya Dr. Mwinyi, kwa sababu dhamira yetu tunayo na lengo letu sote ni kuwaletea maisha mazuri wa Zanzibari. Kwa hivyo sasa hivi ni ridhaa ya wenyewe wa Zanzibari nini wataamua hapo Oktoba, inshallah Mungu akijalia salama. Mimi niwaambie tu wananchi wa Zanzibar, tufanye uchaguzi katika hali ya salama na amani, kwani amani ya nchi ndio italeta maendeleo. Asanteni sana.
Neema ziendelee.